Haya mambo ya mahusiano haya.
Yeah.
Nikatokea nikawa na mahusiano na jamaa mmoja hivi, tukawa na mahusiano, tukaingia kwenye mahusiano, tukawa tunapendana sana. Kwa madai yake alikuwa ananipenda sana. Alikuwa anasema hivyo. So tukawa tuna mahusiano, tumeenda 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 tumeenda. So tukapanga masuala ya harusi, karibieni na ndoa, tufanye ndoa, si na nini. Kashajitambulisha kwetu, nishamtambulisha kwao. Yani imebakia wiki, si unanielewa nikikwambia imebakia wiki moja send off.
Yeah.
Send off, unajua send off it means kwamba nimenunuliwa gauni langu la harusi mimi, nimetolewa mahali hapo.
Yeah. Yeah. Mm.
Yani everything about kuoana limeshakuwa, yani ni wiki ijayo uende ukaanze ukafanyiwe send off, ina baada ya wiki mbili au siku mbili tatu ndoa inafungwa na kuwa mke wa mtu.
Mm. Yeah. Ndoa. Yeah.
That time mimi hata sio Lulu Diva.
Mm.
Kwa basi sawa, nikajiandaa nini na nini kila kitu. Kwa baada ya hapo nimekaa, unajua kuna ile mtu sisi kwetu una ile kwamba unawekwa ndani kabla hujaenda kwenye ndoa.
Yeah.
Kwa kabla send off yangu nilikuwa nimewekwa ndani. Kwa hiyo nilipokuwa nimewekwa ndani niliombaga na rafiki yangu mmoja, mwanaume wangu ana tabia ya kumuingiza. Huyu jamaa ana tabia ya kumuingiza mwanamke. Na huyu mwanamke ashie kuniona naye. Yaani huyu mtu ananiletea taarifa.
Okay.
Wewe jamaa yako mbona namuona nyumbani kwake kila siku anaingiza mwanamke na huyu mwanamke inakuonaga naye wewe.
Ndio.
So mimi nika click, yani rafiki yangu nikasimfikiri kabisa yani. So siku hiyo akanipa alert, akaniambia mimi nilikuwa si ndo sipo sasa nimeenda kuwekwa ndani kwetu. Kwa hiyo niko ndani kule ndo nikapigiwa simu. Sisi kule nilipotoka kule kwanza niliitwa msungo, niliambiwa kwa sababu nilitoroka ndani, yani nilikokuwa nimefundwa, nilikokuwa nafundwa, alafu nikaenda kufumania, nikamfumania mwanaume na mwanamke nyumbani. Kwa hiyo ilikuwa ni kitendo cha aibu. Kwanza ndoa iligairishwa na sikuolewa tena. Na pili, yani nilikuwa nasemwa sana kwa nini nilitoka nyumbani kwenda kufumania, kwa nini nisingeacha, maybe ni tukiwa ndani ya ndoa ndio hivyo vitu vingetokea tungerekebishana, sio na nini.
Yeah. Yeah.
Vitu vilitokea vingi vingi, maneno yakawa ni mengi, yani nilijikuta kama nilikuwa natamani kuwe na tundu lolote nidumbukie, alafu ndio maana nilikuwa nasemwa si unajua unaweza ukaenda saluni alafu walikuwa wanaongea afu wanabinyana. Yani hadi unaona.
Eh, ndo huyu.
Kwa hiyo I was like okay, ndio ikachika.